Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
E bana, exclusive kupitia Rick Media tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya walimbwende ambao wanaipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania huko kimataifa. Sasa hivi amekimbia Tanzania miaka mingi sana, yuko nje ya Tanzania by the way. Si mwingine bali ni Miriam Odemba. Tunaongelea mambo mawili matatu. Of course tumekuja huku Mkuranga kwa ajili ya kuangalia miradi mbalimbali ambayo amekuja kuifanya kwa ajili ya kuweza kuwezesha jamii yake ambayo ametoka. Habari yako sister?
Salama, habari Ricky?
Safi, mzima.
Mi mzima.
Hongera sana kwanza kwa project yako ambayo unaifanya. Pengine Watanzania ambao hawafahamu project yako inaitwaje, au unaweza kuelezea kupitia Rick Media?
Project yangu, chama changu kinaitwa Miriam Odemba Foundation. Ni chama ambacho kinasaidia jamii ambayo jamii ya watu ambao wametoka kwenye familia duni ya chini sana. Na mimi kama Miriam Odemba, mimi mwenyewe sikuzaliwa kwenye utajiri, hata mimi nimetoka kwenye familia duni, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimekuwa yani modo wa kwanza Tanzania kutangaza nchi yangu nzuri ya Tanzania, nchi za nje, nchini Ufaransa. Na sasa hivi ni modo ambaye yani ninatangaza matangazo makubwa sana ya vipodozi inaitwa Black Up. Niko yani katika maduka yani mengi sana duniani, na hii Black Up yani imenipa yani kuna kitu nimejifunza katika sisi mamodo. So katika sisi mamodo vitu ambavyo nimejifunza, nikasema mimi nimetoka kwenye familia duni na naishi nje. Chochote kile ambacho ninachopata, mshahara wangu. So mshahara unaopata kidogo, nikasema nitafanya nini, bora nifungue chama changu cha Miriam Odemba Foundation cha kuwasaidia watu ambao hawana pesa na kusaidia jamii, kusaidia watoto wadogo kama hawa, unaona, kuwapa elimu, kuwapa education, kuwapa vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia wao baadaye wakanikumbuka, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa. Unaona, mimi sikuanza hivi hivi, mimi nilisaidiwa na marehemu Ruge, marehemu Amina Mongi na Maria Sarungi. Watu wengi walinisaidia ni kuninyanyua. Na mimi sasa nilipofika hapa nikasema lazima na mimi niweze ku give back, niweze kusaidia jamii. Ndio, na sasa hivi mnavyoona niko hapa Mkuranga, nipo kwenye shule ya Kiwambo ambapo nimetembelea nadhani tokea juzi niko hapa Mkuranga na nimetembelea maeneo mengi sana, kwa sababu nilivyokuwa Miss Temeke nilikujaga huku Mkuranga. Nilikujaga, lakini nilivyokuja kulikuwa ni yani kulikuwa kuna maji. Unaona? Sasa nikasema nitawezaje yani kusaidia enzi hizo, na mimi niko kwenye familia, yani nimetoka kwenye familia duni na nilikuwa sina pesa na nilikuwa sina kazi. Basi nikasema Mwenyezi Mungu akija kunisaidia siku nikipata pesa, nikipata mkataba mkubwa, nitaweza kurudi na ku give back na kwenda na kuweza kusaidia jamii yangu. Ndio maana sasa hivi nimerudi hapa, nimekuja hapa, nimeona hali ya hii shule ya Kiwambo. Sasa hivi nitaleta madawati, nitajenga madarasa na kutengeneza madarasa ili wanafunzi waweze kusoma na kuwapa yani access ya kuweza yani kukiwa na darasa zuri, mwanafunzi au mtoto anaweza kusoma vizuri na wanaweza kufaulu mitihani. So yani ukiwawekea yani access nzuri yani sehemu nzuri, eneo zuri, ukiwapa, unaona, watoto, wanafunzi wanakuwa na akili yani kwenye mazingira masafi. Yeah, ndio maana ni Miriam Odemba nimeamua niwe na chama changu cha kusaidia watoto kupitia education, na pia nasaidia pia wakina mama kwenye vilimo, nawasaidia sana sana wakina mama na watoto, kwa sababu nikimsaidia mama kama huyu, unaona mama kama huyu ana watoto watatu, Unaona?
Watoto wanne.
Ana watoto wanne. Nikimpa msaada wangu wa kulima, awe mkulima, analima vizuri, wakishavuna, unaona wanakuwa wanauza nani, wanauza mazao yao. Wakishauza hayo mazao yao wanapata pesa ya kwenda kuwapeleka watoto shule. Lakini kupitia yani sekta yangu ya nani ya chama changu na kusaidia, lakini baadaye nataka nione maendeleo yako. Unaona eh? Ya, ndio maana nimefungua hii foundation yangu, ndio maana nasaidia sana ili kuweza kuwaweka wakina mama juu waweze kufanikiwa ili waweze kuwasaidia watoto.
Tunaona mara ya kwanza, hii ni mara ya kwanza umekuja kwa Mkuranga. Ulikuja kwa mwezi wa 8, niliona kwamba ulikuwa umefika Mkuranga na sasa hivi umekuja kuangalia pia mafanikio ambayo yametokana na mradi huu ambao umechangia zaidi ya dola 10,000, si ndio? Za Kimarekani, si ndio? Ni nyingi sana, kama milioni 22 hivi za Kitanzania. Hii project itabase labda kwa mikoa ya kusini au pia itakuwa inaenda sehemu zingine labda Tanzania, itakuwa ni Tanzania nzima, au kuna sehemu fulani ambayo umeona kwamba huku kunahitaji nguvu zaidi?
Amna, yani chama changu cha MIRIAM ODEMBA Foundation kupitia chama cha African Reflection Foundation tuko pamoja, tunasaidiana sana, tunafanya kazi pamoja. Na sio kama tumeanza tu hapa Mkuranga ndio itakuwa ni mwisho kuwasaidia tu akina mama Mkuranga. Hii hapa ni kama vile ni chachu tumeanza. Yani kuna vitu vingi sana, tuna majukumu makubwa na tuna vitu vingi sana vya kuweza kubadilisha Tanzania, kwa sababu kama huyu mama mmoja na watoto wanne. Sasa hapa tumeanza tu Mkuranga, tukishatoka Mkuranga nitaenda Arusha, sehemu nilozaliwa Arusha, nitapeleka pia misaada yangu huko. Na kuna watu wengi, sio tu mimi, kuna watu wanataka pia kunisaidia foundation yangu, kwa sababu msaada wangu mkubwa sana unakuwa unatoka nchini Paris. Nasaidiwa na Madonna kutoka Paris na kutoka nchini Switzerland, Zurich. Ya Madonna wangu wengi sana ni watu kutoka nje, lakini bado sijapata donors wa hapa Tanzania. Na pia nikipata wasiache kunisapoti, nitashukuru sana pia nikipata donors wa hapa kusapoti chama changu cha MIRIAM ODEMBA Foundation, kwa sababu mwendo ni mkubwa, na pia niweze kupata sapoti pia kwa wasanii, mamodo wenzangu, tuweze kushirikiana, tuweze kuchange Tanzania, tutokomeze umaskini. Na hasa sio Watanzania sisi sio maskini, unaona, lakini Watanzania tunapenda kuambiwa. Ukimwambia mwenzako tufanye hivi, anakusikiliza. Kwa sababu tuna kila kitu, tuna ardhi nzuri, inatoa matunda, kuna vyakula vingi sana Tanzania, wakulima wako vizuri, unaona ni kitu kikubwa tu yani Watanzania hasa yani watu kutoka vijijini wanahitaji sana elimu kubwa ya muongozo, hasa muongozo. Ukiwapa muongozo wanafanya yani kila kitu. Yeah. Na huu mwongozo wetu sasa tunaowapa wana vijiji wa huku Mkuranga au tukienda Arusha au Musoma au Mwanza, unaona tutabadilisha maendeleo na uchumi ambao yani wa umaskini ambao waliokuwepo nao wana kijiji. Yeah.
Okay. Wasanii gani ambao unaona kwamba sasa hivi unaweza kufanya nao hii project, yani una wish kufanya nao kazi, let's say ambao unawaona sasa hivi kwenye industry kwamba huyu na huyu hawa naamini kabisa kwa uchumi uliokuwa nao tunaweza tukafanya hili jambo na tukasaidia familia za Watanzania wengi ambao wapo vijijini wanahitaji huduma kama hizi?
Wasanii wengi ningependa sana kufanya kazi na Harmonize. Harmonize naona yuko vizuri sana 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 na ana roho nzuri sana ya kusaidia. Na pia sehemu nyingi ninazozitembelea, mashule mengi ninayotembelea, wanafunzi wanakuwa yani wanamuulizia sana, wanasema dada Miriam, naona sawa unatoa madawati, unajenga shule, unajenga vyoo, unaona, lakini pia tunaomba utuletee wasanii wakubwa waweze kuja kutuona, unaona. So kuna Rayvanny, Harmonize, Vanessa Mdee, Nadhani yani hawa wasanii nilowataja hawajawahi kufika Mkuranga. So ningewaomba waweze kuja Mkuranga waone hali ya wananchi wa Mkuranga jinsi yani wanavyoteseka, wanahitaji vitu vingi. Mkuranga kuna maji na sasa hivi tunawajengea kisima cha maji hapa, yani kijiji chao hapa, yani mama, mna shida sana ya maji, si ndio? Yani kijiji hiki kilikuwa kuna maji lakini tumewawekea visima vya maji, na sasa hivi mimi kama ni MIRIAM ODEMBA ni balozi wa maji, unaona nimekuwa ambassador wa maji. Sasa ni yani nitakuwa najenga visima vingi sana, sio hapa tu Mkuranga, nitajenga pia kisima Musoma, Arusha, ya nitakuwa napitia vijijini huko. Yaani sasa hivi mimi I give back to the community. I will give back a lot, a lot. Sasa ningependa pia wasanii wanaona hii interview waweze pia kusupport.
Okay.
Yeah.
MIRIAM ODEMBA, age yenu wakati mnafanya kipindi cha mnafanya modeling, sawa, kipindi hicho ambacho mlikuwa mmeanza, mnaonekana mmepata mafanikio makubwa sana kuliko wadada wa sasa hivi ambao wanatoka katika hiyo modeling. Kwa nini zamani ndio mnaonekana mmepata mafanikio makubwa kuliko wa sasa hivi? Unadhani kuna shida gani hasa?
Mimi hapa yani katika mambo ya yani kwenye kazi zangu nakuwa yani na discipline. Unajua ukitaka kutoka katika maisha lazima uwe na discipline, lazima uwe na hekima, lazima uombe Mungu sana, unaona? Kwa sababu tunapitia yani kuna misuko mingi sana tunapitia. Lakini yani kama una discipline na hujui kitu ambacho unachokitaka, of course utakuwa unaanguka. Unaona? Sasa yani labda nikisema yani nikijisemea mimi, mimi ni mtu ambaye napenda sana kufanya mazoezi, napenda kusali, napenda kufanya vitu yani tofauti tofauti. Sio sana sinywi pombe kwanza. So hicho kitu cha kwanza nadhani ndio kimenisaidia. Mamisi wa zamani yani tulikuwa yani tunasikiliza sana. Sasa sijui mamisi wa sasa hivi labda wanahitajika kufollow our footstep, yani watu waangalie sisi kwa nini MIRIAM ODEMBA anafanya vizuri, waje kupata ushauri kutoka kwangu, then nitawapa. Yeah.
Au wazi sasa kuanzisha shindano labda kama la umisi au kitu fulani, kwa sababu tayari una experience na umesema kwamba kuna misingi ambayo imekutengeneza wewe, tunahitaji kuwapata kina MIRIAM ODEMBA wengi zaidi Tanzania. Au wazi sasa kuanzisha kitu ambacho kitawa empower wadada ambao wanatamani kufanya vizuri kwenye swala zima la ulimbwende.
Yeah, hilo swali zuri sana. Yani nilifikiria kufanya hilo, kufungua agency yangu Tanzania, lakini majukumu yangu ya jamii ni mengi sana. Lakini nitaangalia, nitaongea na timu yangu ya Paris na timu yangu ya Tanzania, tutawezaje kusaidia wasichana warembo wanaotaka kuwa kama mimi. Lakini nataka nifanye kama na job interview, yani Odemba Model Search. Nakuja na Odemba Model Search, lakini hiyo so modeling agency. Kwanza kabisa inabidi wenu uangalie yani wasichana wanaotaka kuwa modo, kwa sababu nakuwa napokea maoni mengi sana kupitia Instagram, Facebook. Wanataka sana yani niwasaidie wasichana wengi sana mamodo. Wamenipa yani maoni yao, barua wananiandikia, wanataka niweze kuwasaidia. Lakini mtu anataka kusaidiwa, huwezi mtu kuandika tu barua, huwezi kumuona yukoje. Lazima umuone anaonekanaje, muonekano wake. Kwa sababu kuwa modo is not yani kitu cha mchezo mchezo. Kuwa modo inatakiwa uwe makini sana. Kitu cha kwanza inatakiwa uwe na discipline na ufuatilie kila kitu ambacho unachoambiwa. Kwanza yani kwenye nani, kwenye mlo, kwenye kuvaa, kwa sababu yani mwili wako ndio unakupa biashara. So inatakiwa yani kuna unatakiwa uwe mwembamba, usiwe mnene, uwe mrefu. Kuna viwango yani tunaangalia.
Okay.
Ndio.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Najua Watanzania wana vingi ambavyo wanategemea kuvipata kutoka kwako. Labda nizungumze tu na mama ambaye ni mkazi wa Mkuranga. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Mkejina Salum.
Nani?
Mkejina Salum.
Okay. Umepokeaje sasa? Umepokeaje kitu ambacho MIRIAM ODEMBA amekifanya hapa Mkuranga?
Nimepokea kisima vizuri.
Kulikuwa kuna shida ya maji sana hapa.
Ndio. Tumepokea jana vizuri. Mungu anatusaidia. Na ndo atatuwezesha vizuri. Tutafanikiwa.
Okay. Shida gani nyingine ambayo mnayo hapa Mkuranga ambayo mnahisi watu mbalimbali wanapaswa kuja kuwasaidia?
Mama usione aibu, ongea.
Labda kwa watoto, wakina mama, huduma za kiafya ziko vipi, la vitu vingine?
Wanapata tabu kishenzi kuhusu kama hivi nguo, makula, wanapata tabu, ndo tuna nani miogo miogo hivi tunalimalima ili tu iwasaidie watoto wetu.
Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya sehemu huwa kuna changamoto sana ya wakina mama, wanawake wanapata shida sana haswa ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa huku Mkuranga iko vipi? Labda mpate shida kutoka kwa wanaume, inamaanisha kwamba kunyanyaswa, kupigwa, kufanya nini?
Kwa mwanamume mimi sina mwanamume wala nini. Nipo mie na wanangu, wa baba zao mie tushaachana, yupo kwao nani na Chingwea, mimi niko huku na wanangu. Tumekuja zamani na ndo nawasomesha wanangu mwenyewe mpaka wanamaliza, wengine wanaenda sekondari. Basi.
Kwenye upande wa shule sasa, huku shida ipo nini haswa kwenye upande wa shule? Labda madawati, kuna shida, kuna shida ya majengo, kuna shida ya walimu, kuna shida zipi haswa kwenye upande wa elimu?
Walimu, madawati, haya na nani nani vile nani ya
Majengo.
Ya mabovu yale nyumba zile pale ndo jana zimeletwa michanga ili na mabati yale mengine mabovu, na vyoo.
Nitawaletea mabati, nimewaahidi kuwaletea mabati na kurekebisha vyoo kwa sababu yani hii shule ni imejengwa mwaka 1970 na tokea mwaka 1970 haikupata yani matengenezo. Sasa kama mimi MIRIAM ODEMBA, chama changu na kupitia African Reflection, tumeamua sasa kuirekebisha hii shule, na kwa kweli mmeona na baadaye mtakuja kuona maajabu ya hii shule, kwa sababu nimewaonea huruma watoto wanaosoma katika hii shule, kwa sababu mandhari ya chooni huko, yani watoto wako 400 na vyoo viko 6 tu, alafu shule hamna maji. Sasa hapo mnaonaje wa Tanzania, watoto 400 na shule choo viko 6 vya wanawake na choo cha wanaume viko 6, ni vyoo 12, lakini hawana maji, na maji wanaenda kuchota kama kilomita 1 au 2. Sasa mtoto mwanafunzi akijisikia kidogo kwenda haja kubwa inakuwaje? Kwa kweli yani hiyo ni changamoto kubwa sana na imeniumiza sana. Kama mimi MIRIAM ODEMBA imeniumiza sana sana, ndio maana niko hapa, nimetoka Ulaya kuja kutimiza ahadi. Ahadi yangu ilikuwa ni ya kujenga greenhouse na nimejenga greenhouse. Nilienda kwenye kilimo hai pale na kuna mama ambayo yani waliniambia matatizo yao, nikasema sawa, nitawajengea greenhouse. Nikawajengea greenhouse, ndio hiyo nikatoa dola 10,000 za Kimarekani kwa kujenga ile greenhouse, lakini pia nimepata support kupitia kwa Madam Maria. Lakini hapa sasa nilivyokuja, kwa sababu mimi ni balozi wa maji, na nikaja nikasema sawa, ngoja nije tu niwaletee madaftari. Lakini sasa nilipokuja kuleta madaftari ndo nikakuta hali ni mbaya ya shule. Lakini hiyo nikanigusa, nikasema lazima niweze kuwabadilishia maisha hawa wanafunzi wa hii shule ya Kiwambo. Ndio Maana niko hapa na jana nikanunua michanga na simenti 12 na sasa hivi tumeanza kukarabati mjengo mmoja wa darasa, na Mungu akisaidia nikipata madona nitaenda kuongea nao, na wakiweza kunisaidia madona wa Paris, nitarudi kuijenga hii shule upya na itakuwa nzuri zaidi. Na pia ningependa kupata support kwa Watanzania kama mtaweza kuja pia hapa Kiwambo na mje kuangalia, kwa sababu wanafunzi wako 400. Wanaweza hata kuleta dawati moja, liwe kuna dawati la Diamond Platnumz, la Harmonize, la Miriam Odemba na watu wengi sana. Yani mnakaribishwa mje Kiwambo. Hii kitu sio changu tu, sio chama cha Odemba Foundation inaweza kusaidia, ni kitu cha wananchi wote wa Tanzania. Watanzania sisi tuko wengi, Watanzania tuko wengi sana, na tunaweza kubadilisha maisha ya hawa kina mama na watoto.
Okay.
Ndio.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako dada Miriam Odemba.
Asante sana.
Na mimi sijui ni nini niendelee kuwa kijana, maana nikipiga hesabu kwa haraka haraka kwa miaka yako zaidi ya 35 hivi. Lakini bado unaonekana msichana.
Ndio.
Sijui siri nini hapa iliyo katikati hapa sasa.
Siri kubwa, nafanya sana mazoezi, napenda sana kupanda milima, nakimbia sana. Kila siku nakuwa nakimbia kilomita 10 au kilomita 7 au 8.
Okay.
Ya, na nakula vizuri sana, nakula matunda, nakula vizuri kwa sababu katika mlo lazima ule vizuri.
Okay.
Unaona eh? Sawa pia yani kwenye wamama wa kijijini unawakuta pia yani wako vizuri kwa sababu yani wanakula vizuri vitu vya organic. Sasa mimi nakula vizuri, nafanya mazoezi na najipenda, na pia kwa nini yani nakuwa yani ile sizeeki, nakuwa niko stress free, sina mawazo. Unaona eh? Mawazo pia yanakuwa yanakusaidia wewe kuwa na stress, unakuwa unazeeka mapema. Sasa ningependa kuambia wananchi msiwe na stress, mjipende na muombe Mungu sana na mnywe maji mengi sana kwa sababu maji ni uhai.
Okay.
Yes.
La mwisho kwako, najua unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unafuatilia nini kuona wadogo zako wanafanya modeling, wanafanya nyingine fashion na nini. Katika listi yako pale kwa Tanzania hapo unavyoona wewe, okay, nani ambao unaona wanafanya vizuri kwenye swala la modeling na fashion kwa ujumla?
Wako wengi sasa hivi kwa Watanzania sisi sasa hivi tuko watatu ambayo international models tunaofanya vizuri. Kuna Harriet Powell anafanya vizuri sana, ni ambassador wa Maybelline. Kuna Flaviana Matata anafanya vizuri sana, yeye pia ni face of the nani Fenty. Alafu kuna mimi, unaona yani tumefanya vizuri katika huu mwaka wa Tanzania sisi watatu wote tumekuwa yani mauso ya dunia. Kama mimi yani ni face wa Black Up. Face ya Black Up ni makeup kubwa sana ya kimataifa yani duniani ambayo inatangaza vipodozi duniani.
Okay.
Unaona sasa mimi nimekuwa ambassador wa Black Up na pia nimepata yani contract kubwa sana kupitia Black Up. Na nimeona pia mamodo wenzangu kama Flaviana pia na yeye yuko na Fenty na Harriet Powell, na baadaye tutaweza kufanya pia na mamodo wengine waleta mamodo wengine, lakini kwa international model sisi tuko watatu.